Habari za wakati mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti asubuhi ya leo Disemba 2, 2024. Tumebakiza siku kadhaa tu tufunge mwaka 2024. Asubuhi ya leo uko nami Pendo Goto na kuletea magazeti haya. Ndugu yangu Alvin Togolani siku ya leo tuko naye, lakini tunaamini kesho asubuhi na mapema hata tutafanya magazeti pamoja. Katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele hapa, tumechunguza ardhi wahamiaji Ngorongoro. Lakini pia Samia ataka wananchi washirikishwe, atoa agizo TAMISEMI. Tanzania imara kukabili ukimwi, ambapo tunakumbuka kwamba kila mwaka tarehe 1 Disemba inaadhimishwa siku ya ukimwi duniani. Lakini Kiswahili lugha rasmi EAC. Jamani, Mungu ni mwema, Kiswahili hatimaye sasa kinazidi kupana, kinazidi kwenda mbali. Lakini pia habari nyingine hapa, kifo cha Ndugulile pigo Tanzania Afrika. Tunakumbuka kwamba ndugu yetu Ndugulile alifariki wakati anapatiwa matibabu kule India, lakini naamini familia zao Mwenyezi Mungu anazidi tena kuwapa nguvu na matumaini mbeleni. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Habari Leo, habari hapa inasema matukio ulaghai kwa simu yapungua. Yamepungua kweli? Maana watu bado wanazidi kutupigia simu jamani, wanatutumia na hela, ukijiloga tu umeenda. Lakini kwa kuwa amefanya uchunguzi, basi maana yake kwamba matatizo hayo ya kuibiwa kupitia simu yameshazidi kupungua. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi anasema mzigo unaowakabili wenye viti wa mitaa. Tumetoka kuchagua viongozi wetu hapo Novemba 27. Kila mtu nadhani sasa hivi anamfahamu mwenyekiti wake ni nani katika vijiji ambavyo wanavyoishi na mitaa yao. Hakika kazi itaenda vizuri, na hakika kabisa wale wenyekiti wenye vitu ambao wametupa sisi mawazo yao na vile vitu walivyokuwa wanatamani kuvifanya, hakika watavifanya vizuri kabisa, na ndio maana tuliwachagua muweze kututetea sisi kufanya maendeleo katika mitaa yetu. Hivi ndivyo kigogo ACT alivyotekwa. Kumbuka kwamba tumesikia taarifa kigogo wa ACT ametekwa na watu wasiofahamikana, lakini pia inajulikana, inasemekana kwamba kuna vifaa fulani vilionekana kama ni vya polisi ndo amefanya shughuli hiyo, lakini naamini serikali inazidi kufuatilia tukio hilo. Mambo yanayochochea maambukizi ya VVU. Kumbuka kwamba siku ya jana ndo siku ambayo ameadhimisha siku ya ukimwi duniani. Lakini pia nikiachana na gazeti la Mwananchi, nikiingia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa, tunawajua waliomteka Abduli Nondo wamwachie. Hapa anasema daiwa kutekwa alfajiri kwenye stendi ya Magufuli, polisi walonga. Endelea katika ukurasa namba 3. Habari unaipata ni kuhusiana na kiongozi wa ACT Wazalendo ambao ametekwa. Hapa sasa watu wanasema wanajua waliomteka ni akina nani, lakini pia Samia kuunda tume mbili kuchunguza Ngorongoro. Lakini habari nyingine unaipata siku ya ukimwi, serikali yaorodhesha vigingi kutokomeza ukimwi bara na Zanzibar. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 2. Nunua gazeti lako la Nipashe uweze kupata habari mbalimbali ambazo tunakuandalia, zimeandaliwa kila siku katika magazeti hayo. Lakini gazeti la Majira, rais kuunda tume mbili sakata la Wamasai. Lakini pia anasema ni kuhusu masuala ya ardhi yanayolalamikiwa Ngorongoro, moja kuchunguza suala la uhamiaji kwa hiari, asisitiza ushirikishwaji wananchi. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Polisi yaanza ufuatiliaji sakata la Abduli Nondo. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Serikali inazidi kufanya kazi lakini pia uongozi wa awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan wanazidi kupambana kufanya juhudi kutokomeza kwa watu ambao wanafanya utekaji ovyo ovyo kwa watu. Lakini habari nyingine, Samja asisitiza ajenda vita mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini biashara ya Tanzania China yafikia dola bilioni 8.78. Lakini katika gazeti la Uhuru asubuhi ya leo nikimalizia, anasema Rais Samia, nitaunda tume mbili Ngorongoro. Dr. Mpango atangaza kupungua maambukizi. Dr. Mpango atangaza kupungua maambukizi ya ukimwi nchini. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 2. Lakini pia habari nyingine, Profesa Mkumbo asisitiza CCM bado inahitajika nchini.
Tumeona kuna mitaa mbalimbali pia imeshinda CCM, lakini pia uongozi uliopo hapa ni CCM, lakini pia bado Mkumbo anasema Tanzania bado inahitaji sana CCM, chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa hizo na magazeti ambayo tumekuandalia asubuhi ya leo, mtazamaji wa SQF TV, nimekusomea vile vichwa vya habari. Ukitaka tu kupata habari kwa undani, hakikisha unaenda kununua gazeti lako pendwa ambalo unalipendwa, usome vizuri kabisa kwa bei utakayotajiwa. Lakini nizidi kukukumbusha tarehe 16 hadi tarehe 20 tutakutana pale CDA Pasiansi Mwanza kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto wanaosumbuliwa na mdomo wazi ama mdomo sungura. Hakikisha unafikisha mtoto wako siku moja kabla ili aweze kupatiwa huduma nzuri, na ndio maana tunasema SQF hatua moja tabasamu moja. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuchagua na kuendelea kuamini SQF TV. Nikutakie wakati mwema. Mimi hapa ninaitwa Pendo Godson.